Kwingineko, Jaji Mkuu Martha Koome amelaumu hatua ya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwadhibiti waandamanaji waliokuwa wakipinga mswada wa fedha. Koome akisisitiza kuwa Wakenya wana haki ya kuandamana kwa amani, huku akiahidi kuwa mahakama haitosita kuwapa haki walioathirika na ukiukaji haki wa polisi. Willy Lusige anatuarifu zaidi.
Maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yakiendelea kuyumbisha taifa na kufuatwa na kamata kamata za polisi, utekaji nyara pamoja na mauaji ya kiholela, idara ya mahakama ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome ikiongeza sauti yake.
Children of this nation rest in peace. May their lives rest in
Sherehe za kuwatawaza rasmi mawakili kujiunga na mahakama kuu zikisimamishwa kwa dakika moja kuwakumbuka waandamanaji waliofariki kwenye maandamano ya majuma yaliyopita kupinga mswada wa fedha. Akionekana na ghadhabu, Jaji Mkuu akiwalaumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji.
We should not witness cases of excessive use of force that threaten the lives of peaceful and unharmed protesters.
Katika rambirambi zake kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao na wale wanaouguza majeraha, Koome amesema vifo vingi vingeepukika ikiwa polisi wangezingatia sheria.
We cannot, for us judges and judicial officers, envisage anybody taking law into their own hands and taking away a life. Those who are the perpetrators must be charged and prosecuted in accordance with the law.
Akionekana kuibua maswali kuhusu sera za sasa zinazozingatiwa katika kuwakamata wanaokosoa serikali, sasa Jaji Mkuu anaitaka idara ya polisi kupiga msasa sera zake na kubuni sera mpya zinazowapa Wakenya nguvu ya kuuliza maswali wakati wanapokamatwa.
The police service also to come up with a policy on the decision to arrest and decision to charge. It should not be arbitrary.
Idara ya mahakama ikisema kuwa kuharibiwa kwa mali ya mahakama mbalimbali kote nchini wakati wa maandamano ni njia baadhi ya watu kutaka kuingiza idara ya mahakama kijibaridi. Mahakama pia ikisema iko tayari kuongeza muda wa ziada kuhakikisha waandamanaji wanaokamatwa wanapata haki upesi. Licha ya mahakama kuwataka Wakenya wanaoandamana kuendeleza shughuli zao kwa kuzingatia sheria, pia imelaumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kuwadhibiti waandamanaji. Mahakama ikiahidi kwamba kila mmoja atapata haki. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, katika mahakama ya Milimani, Nairobi.